Mtandaoni leo mambo mengi sana yamejiri. Ukiachia ya Wema Sepetu, kuna mengine tena ya Hamisa Mobetto, na hii inamhusu mwanamke ambaye inadaiwa kwamba ni aidha mke wake ama mchumba wake na Alex ambaye ni mpenzi wake na Hamisa Mobetto kwa sasa. Jina lake anaitwa Natasha Alex. Bila shaka ili Alex ni jina la Alex huyu ambaye tunamfahamu. Sasa amemshutumu Hamisa Mobetto kwamba ametuma watu kwenda kumshambulia, na hapa amepost katika Instagram picha inaonyesha hii ni ripoti kutoka polisi baada ya kuwa amekwenda kuripoti tukio hilo, something like a PF3, na hapa ametumia jina la Natasha Ismail. Kwa nini amekwenda pale? Ni kwa sababu ameshambuliwa shambulio la kawaida. Sasa ameweka hii screenshot ya ripoti ya polisi na vile vile kuna picha ya Hamisa Mobetto pamoja na video fupi sana inayomuonesha akiwa kitandani akiangaliwa hapa hospitali tumboni, kwa sababu ni mjamzito. Sasa ameandika caption akisema, Hamisa, wewe na wenzio mmetuma watu wanipige. Nina RB kwa lolote litakalonipata, ninyi ndio mnahusika. Nimechoka kukaa kimya, nimechoka kustahimilia haki. Mungu hatawaacha salama. Shida yenu nipoteze mtoto wangu wa tumboni na hamtakaa mfanikiwe. Akaweka emoji za kulia. Kama shida mwanaume kaa naye, sina shida naye. Mwambie amrudishe mwanangu na atoe huduma, msininyanyase kisa sina mtu wa kunitetea. Na akamention Hamisa Mobetto. So anatupa vitu vingi zaidi hapa kwamba yeye na Alex wana mtoto mwingine ambaye Alex amemchukua na sasa Natasha anamhitaji, lakini vile vile Alex inaonekana kama vile amemtelekeza Natasha, hampi pesa matumizi na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa shutuma nyingi zimekwenda kwa Hamisa Mobetto kwamba yeye ndo aliyemshambulia, lakini vile vile anasema aendelee kukaa na huyo mwanaume, hana shida naye, lakini cha msingi anachokihitaji ni kwamba mtoto wao apewe, lakini vile vile amhudumie. Lakini ameongeza comment nyingine hapa chini akisema, asanteni dada zangu, maana ni nyie pekee ndio mnajua nachopitia. Nilitaka nikae kimya, lakini haisaidii kukaa kimya, ni kuzidi kujitesa, nitakuja kuuliwa bure. Hawa ni watu wake wa karibu. Ameshambuliwa, wengine wanampa pole, wengine wanamwambia anatafuta kiki, kwa sababu kama unavyojua Hamisa ni mtu ambaye ana mashabiki wengi. Kwa hiyo wale mashabiki wake wanamshambulia huyu. Lakini hii ni issue ambayo imekuwepo kwa muda Instagram, katika peji za udaku zikimuonesha huyu Natasha akilalamika, akiendelea kupigania haki yake, kwa maana ya kwamba huyu Alex amemtelekeza kama ambavyo amesema kwamba wamepata mtoto ambaye yupo na Alex, lakini vile vile hapati ile child support, na ukizingatia sasa hivi ni kwamba ni mjamzito wa mtoto mwingine wao wa pili. Sijui kwa upande wa Hamisa itakuwaje, lakini inaonekana ni kwamba kadri siku zinavyokwenda Hamisa ana move on, lakini kuna scandal zingine tena zinamwijia kama hii jipya limekuja hapa, ameshutumiwa kwamba ametuma watu kwenda kumshambulia Natasha. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.